Mkoa unaoongoza kwa kuleta ajira nyingi kutokana na uwekezaji ni mkoa wa Pwani, ambao kwa mwaka uliopita wameleta ajira 86,621. Unaofuatia ni Dar es Salaam wakiwa ni ajira 31,033,707. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hongera sana. Mkoa wako ndio ambao unazalisha ajira nyingi kwa sasa hapa Tanzania. Kwa hiyo mkoa wako ndio kinara kwenye kutekeleza kipaumbele cha kwanza cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambazo ni kuzalisha ajira kwa vijana wetu. Na yote ni kwa sababu uwekezaji unaotokea Pwani mkubwa ni viwanda. Na ndugu zangu, ajira huwa zinatoka kwenye viwanda, ajira nyingi. Na ndio maana tunawekeza nguvu nyingi sana katika eneo hilo.
Tunasema ni mkoa unaoonyesha mafanikio ya utendaji wa Mheshimiwa Rais. Tangu ndani ya siku 100 tumeidentify maeneo ya kongani mpya 5, na 2 kati ya hizo, Mheshimiwa Waziri, zimeshaanza kujenga, wameshaanza kujenga. Tunategemea tutakuwa si chini na ajira 10,000. Kwa hiyo tunakwenda, mkoa huu ni mkoa wa kimkakati, ni mkoa ambao sisi tunasema haya yanayotokea sasa yalitokea, yatakiwa yatoke jana, lakini tunafahamu Mheshimiwa Rais anasema haamini katika kushindwa, na mmeona katika kipindi chote haya yanatokea sasa kwa sababu haamini katika kushindwa, wasaidizi wake hawaamini katika kushindwa, sisi wawakilishi wake na timu zetu hatuamini katika kushindwa.
Tutatoa hati kwa wawekezaji wafuatao. Kampuni ambazo zimejitokeza kuwa za kwanza kabisa katika eneo hili la hapa Bagamoyo ni kampuni ya Canary Industrial Limited, Grosso Engineering and Fabricators Limited, Jaribu Keshu Limited, Novara Global Steel, Shah Steel Global, MCJ Auto ambazo zinawakilisha uwekezaji mbalimbali ikiwemo kwenye viwanda vya chuma, uhandisi, usindikaji wa mazao ya kilimo pamoja na sekta ya magari pamoja na uundaji wake.
Tanzania is one of the best places for investment. I tell you why. One, because of the richness of the land, of the environment, and of the people. I have been telling the minister that we got experts from India, from Sudan, from where, and the Fundi of Tanzania picked it up very quickly. So we didn't need to hire foreigners. So once this is happening, I think the environment is very good. And on behalf of all those who invested in Tanzania, I'm very pleased to be here with you, who will continue here with you, and we go far together.